This is China. Fika Guangzhou hii hapa tarehe 20 leo.
Guangzhou Baiyun International.
Si ndio?
Tarehe 20 yeah.
Yes, 20th. Hii hapa hii. Tumefika 3 usiku.
Saa 3, saa 3 sana Ya huku saa 4.
Saa 4. Okay. That's 28. Saa 4 hii. Ndio?
Yeah, saa 4 huku.
4 usiku ya hapa tumefika, naenda hotelini tufanye mambo bas.
Ndio, ndio.
Tunaenda kupumzika asubuhi.
Tuna safari Posha.
Foshan. Tunaanza na Foshan kwanza. Tunarudisha controller ambayo imesumbua, lakini tunakwenda kufanya mazungumzo mengine makubwa sana. What a trip. Shadrack huyu hapa huyu. Na kuchukua kimtindo tu.
Metro.
Hatari.
Hii inaitwa navigating metro.
Yeah. Pole sana mshikaji wangu. Bado tuko kwenye mchaka mchaka mchakato. Liquid F 12 17.
Leak, yeah. Yeah, NF 17 Liquid.
17 au 18?
Kuna lii.
Liquid ya. Yeah, unaona pale. Au vizuri hapa imeandikwa ki ile Roma.
Okay. Sasa pale nilikuwa na mashaka kwamba isije nimeona kama inatokea huku inakuja hivi.
Eh?
Nimeona kama inatokea huku inakuja hivi.
Eh. Na ndio inapokwenda huko ndio.
Hii inaenda hivi, kwa hiyo inaona inakuja hivi.
Wewe kokote unapokwenda ndo sawa.
Yaani sasa hapa nilikwambia ni namna ambavyo ni gharama ndogo sana unatumia ukitumia metro
Tumetumia shilingi 3,700 kila mmoja,
tabia sana na umbali, mwendo mrefu sana na yaani Morogoro unakwenda.
lakini mwendo wake sio Bagamoyo tena, kama ukifika Foshan ndo kabisa. Morogoro. Na huu ndo mwendo wetu sisi, tunatumia treni hapa kuokoa hela.
Kama wewe unauza t-shirt ili utengeneze gari, sasa ukitumia mamilioni ndio gari
Tunauza t-shirt tutengeneze gari. Bwana, tumefika hapa Shunde. Sasa kwa kawaida ukiwa unapanda treni, ukinunua ticket unapewa, kuna token unapewa. Hiyo token ambayo unaitumia kwa ajili ya kuingilia na kutokea. Huyu jamaa wakati wa kutoka, badala ya kuweka ile token, kaweka shilingi ya huko. Kaa kwanza, tu relax, relax mdogo wangu. Tuna Didi, ita Didi au niite vipi?
gari
Unajua jinsi ya kuita Didi?
here.
Unahitaji?
Antajia ile address.
Around 6 o'clock, there will be lot of carts there. You can see there's a rib, spicy chicken,
Yeah.
Okay.
mutton.
Ah, mutton. I love that.
But
Do you have Turkish restaurants here?
From 6 o'clock.
Turkish. They sell a little far from here.
it's a little far from here. It's around 30 to 40 minutes by taxi.
Ah, no, we just want to walk.
There's a lot of halal restaurants, Indian restaurants, Pakistani, Turkish.
And is this the center of the town or what?
No, sir. This is outside.
Just outside.
Yeah. This is the industrial area. There's a lot of factories nearby, and my area headquarters, Beijiao.
Beijiao, Beijiao.
Yes, this place name is Beijiao Town.
So the district is Shunde.
District is a Foshan. Area name is a Shunde.
District is Foshan.
Yes, district is Foshan.
Area, Shunde.
Area is a Shunde. This is a Beijiao Township.
It's like a township.
Yes, this is a town.
How big?
Not very big, sir. It's just you can see this is a new town.
Just here.
And when you cross this building, there's a old town, Beijiao, old Beijiao.
Okay. Okay. Okay.
This is a new Beijiao, and one is more progressing. There's a like this.
So they have townships like this in China, so many places.
Yes. Yes,
And so the district is Foshan.
the district is a Foshan.
Okay. Then you have this small other area.
Yes. Like a block.
That's good.
This is a block and blocks here.
Oh, thank you.
Yeah, you welcome, sir.
What's your name?
My name is Mandeep.
Mandip.
Call me Singh.
Okay.
Mandeep Singh.
Okay, thank you.
Kuja. Nilikuwa nakwambia kuhusu bro.
Ah, chaja. Sasa hizi chaja hizi ni, unaona advantage ambayo sisi tunayo. Hii ni Xpeng. Xpeng ni gari, ni brand. Ni brand Xpeng. Hii ni nini? No. Maana hii ni
Lakini inachaji multiple. Zinakuwa na universal gun.
Yeah. Yeah. Lakini Xpeng ni kampuni kabisa.
Ndio iliyo install.
Ambao wameinstall. Umeelewa? Najaribu kutafuta gari yake Xpeng, nadhani sio hii. Sio hii, lakini ni hizi ni. Kwa hiyo hii maana yake ni universal. Ina chaji. Unaona? Kwa maana yake unachomoa. Kwa hiyo nadhani pocket zote kama zinafanana meno yake.
Sasa ndio hicho ambacho inabidi sisi pia tukifikirie kwenye nani yetu, kwenye design zetu. Tuangalie hizi.
Sasa advantage ambayo sisi tunayo kwa udogo wetu, kwa sababu hapo sasa hii sasa ndo unazidi kukua kwenye maumeme, magari ambayo yanakwenda kilomita nyingi na nini, umenipata kwenye kuchaji, yani chaji ijae sana. Lakini sisi so far advantage ambayo tunayo ni kwamba sisi unachaji yani kwa kifupi nikwambieje, ni kama vile wameuchukua umeme wa kawaida wakautengenezea pocket maalum
Ndio. Lakini je, inasababisha labda uchaji muda mfupi?
kutokana na receiver ya gari.
Maana hapa kulikuwa kuna gari mbili inapotoka muda huo.
Sasa unajua ukiona gari imekuja hapa sio kwamba iko empty. Yaani amechaji hapa, amekaa hapa anasema ngoja niongezee kiwango fulani. Ile video ya twende mall. Hii video ya nani ya nani hawa ya huyu nani anaitwa huyu? Nani huyu anaitwa huyu nani huyu anaitwa huyu wa Tesla. Ile video yani alipoambiwa
Iko live.
kuhusu gari ya BYD akacheka sana.
Ya akacheka.
Bro, ukiona ile gari ya BYD na wewe pia ungecheka.
Inakuwa my attention. Niliona nani vya watoto wanajifunza kucheza, sijui wanajifunza sijui mazoezi.
Kama game za watoto.
Kuna learning classes. Yaani sasa vikaiba mawazo yangu.
Lakini huku kuna vyakula, lakini pia kuna malls.
Kwa ni concept.
Gonge msosi sisi tuliouzoea. You know Mount Kilimanjaro? Mount Kilimanjaro.
Zuchu sasa. Zuchu sasa.
Is it? Huh? Yeah. Okay, handsome boy. Hapo kwa wapi hapo?
Ase, niko hapa panaitwa Wonderful Square. Wonderful Square ndani ya Foshan. Bwana, yani hapa maisha tu ya kawaida, yani tunajaribu pia, unajua kwa sababu tunajaribu pia tusinunue tu vitu tuondoke au tufanye nini. Tunaji immerse kwenye culture ya wadau ili tunapowapiga sound wapigike kweli kweli. Kwa hiyo bwana, ni it's all about understanding life ya Wachina na nini nini, kwa kujichanganya chini huko kwenye maeneo yao ya kujidai na stori zao na nini. Basi hatari kabisa ndugu yangu.
Hatari kabisa. Sema bwana, mshikaji wangu bwana, leo nimeshuhudia ubadhirifu wa sifa.
Ona wivu tu, wivu tu unakuja.
Leo nimeshuhudia leo ubadhirifu wa sifa. Watu wamefanya ubadhirifu wa sifa. Vijana wamemwangalia Shedrack. Alafu tumeongeangana sana na vijana wa Kichina. Ghafla hiyo sikuipata kwenye kamera.
Ghafla wakamwambia Shadrack, you are handsome. Nikasema Shadrack handsome.
Tena walikuwa na mamao kama kafana Zuchu.
Afu inawezekana mama yao ndo kawaambia mwambieni huyu handsome nini?
Ndio wewe mwenyewe kuona pale alikuwa yuko kwenye simu pale.
Baba mtu wa kumandi.
Ana basi kwa kweli.
Unapigwa.
Mama yao naye ni piskali, alafu ndo akasema akamwambia wewe, akamwambia yule.
Mama yao pisi, eh. Mama yao pisi.
Mimi nilikuwa sijui kama kuna Wachina na nini bwana.
Wazuri.
Wana miguu 10 wote.
Beautiful. Kuna vyuma, kuna vyuma mwanangu. Vyuma vipo. Kwa hiyo nimeshuhudia ubadhirifu wa sifa.
Nakwambia. Wamesema Kikoti ni handsome.
Kikoti handsome. Sasa kajenga Kikoti kikanzidi nini mimi? Nikasema upara ndio tatizo.
Miwani imewachanga. Wale madogo pia wamevaa miwani na mama wao kavaa miwani. Kwa hiyo watakuwa ni handsome.
Kwa hiyo nahisi mwenye miwani nini? Babet. Good morning. Bwana, tarehe 23 leo ndio Jumatatu, eh?
Jumatatu.
Jumatatu leo tarehe 23.
Kazi zinaanza rasmi.
Kazi inaanza rasmi. Mkutano wetu wa kwanza rasmi tunakwenda Green Motors kukutana na moja kati ya supplier wetu wakubwa sana wa kaypee Motors ambao ndio tumeanza nao tangu 2020 na ngapi? 22, 23 huko. Green Motors. Leo tunakwenda kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba kwanza tunarudisha controller ambayo imetusumbua. Hii ni controller ambayo kwenye gari kuna components tatu muhimu. Kuna betri inayotoa umeme, kuna mota inayozungushwa na betri, alafu katikati kuna controller ambayo yenyewe umeme ukitoka kwenye betri hauendi moja kwa moja kwenye mota, unapita kwenye controller. Kule ndiko ambako kama moyo wa gari, maanake unachujwa, unapimwa bana, hapa isiende sana, hapa ipungue na mazagazaga mengine yote. Sasa tulipojaribu kuitumia hii controller, mara ya kwanza ilikuwa ukiweka D inarudi nyuma, ukiweka reverse inaenda mbele.
Kinyume nyume.
Kwa lugha nyepesi ungeweza kusema sasa mgeuze, haigeuziki. Yaani kuna namna, kuna namba zinakataa. Umeelewa?
Ingawa tulifanya kitu ikafanyika kidogo, ikaenda, ikafanya.
Kuna vitu vilifanyika, lakini tayari ile ishaanza ile ni red flag inaitwa ile.
Mbaya.
Ishakupa vitu fulani fulani ambavyo sio. Umeona? Na ikatusumbua hapa katikati, ilikuwa inakwenda ikifika kilomita speed 30 lazima, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana nao. Actually tulikuwa pia tuwakumbushe kina Keri watupe mbali ya software, wanasema kuna kifaa ambacho unaweza kikatumika kwa ajili ya kudetect faults kwenye hizi motor, controller na
Tofauti na ile ambayo watu tunainstall kwenye nani?
tofauti na ile ambayo tunaitumia.
Tunainstall kwenye rack zetu.
Yes, tutaitumia hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kwa sababu moja hiyo, hatutokaa sana kwa sababu tuna safari ya mji mwingine tena, lakini kuna ombi ambalo tunataka tulifikishe, tutalifikisha leo kwa Keri. Unaona, bado hatuna kitu. Bado tunaagiza mota 2 3 4 nyingi 4, betri 2 3 4. Unaona, na ndio zinachukua miezi mitatu. Imagine kwa mwendo huo utaproduce gari ngapi ndani ya mwaka. Kwa hiyo tunataka tuwaombe kampuni yao kina Keri, na wasiwasi kidogo kwa sababu ya no, lazima niwe positive. Siwaoni kama kina Keri ni wakubwa sana, unless maana nimefika hapa miaka 3 iliyopita ndio nilikuja hapa, au miwili, mitatu I think.
Labda wamekuwa sasa.
Labda wamekuwa. Tunataka tuone kama wanaweza wakatupa kwa kitu kinachoitwa mali kauli. Yaani unapeni betri na mota 50, mnafunga kwenye gari, mnaziingiza sokoni, mnapata hela yao, mnawarudishia, mnachukua mizigo mingine. Wachina wanafanya sana hiyo kwa maeneo mengine ya biashara, nguo, furniture na vitu vingine. Kishatengeneza ule uaminifu wanafanya. Kwa hiyo hili ndio ombi ambalo tulitamani tukutane na bosi wake, lakini ametuambia kwamba bosi wake amekwenda Shenzhen kwenye mkutano wa biashara, kwa hiyo hatokuwepo. Kwa lakini sisi tutaifikisha hilo ombi kwa Keri. Keri tumeshawasiliana naye sana mshikaji, tunamsikilizia tuone nini kitatokea. Otherwise, siku ya ngapi leo tangu tumefika?
Sasa Ijumaa ndo tumefika.
Tumeingia Ijumaa.
Kwa hiyo tunakaa Jumamosi.
Jumapili, Jumatatu, siku ya tatu. Tathmini yako?
Nasema hivi, yani so far hizi siku tatu tutakuwa Ijumaa, Leo ni Jumatatu. Mostly business wise hamna kikubwa tulichofanya bado, kwa sababu ndo tunaenda kwenye kikao cha kwanza.
Ndio.
Lakini kwa kuangalia tu tumesha experience, tumeona magari yao na tumevutiwa vile ambapo unaona kwenye gari kama 7, 10 kuna brand zao kadhaa zipo na Zaidi ya nusu na ziko vizuri.
Zaidi ya nusu.
Katika hali hii, kwa nini tunaweza kutengeneza ya kwetu? Umeelewa? Kwa nini tusiende tu kununua hizi tukawa tunazipeleka na sisi lakini kule vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kuna swala msingi ambao nadhani hata wao walijiuliza miaka ya zamani, kwa sababu waliwakuta wa Marekani wameshaendelea, Japan wakati hawa wanajijenga kiviwanda hawa, Japan walikuwa tayari wako, ilikuwa ndo industrial powerhouse ya Asia pamoja na dunia nzima, Asia pamoja na dunia nzima. Kwa hiyo wao wangejiuliza hivyo, wangesema kwa nini tusiendelee kuwa dependent kwa Japan, wasingefanya chochote tunachokiona sasa hivi hapa. Kwa hiyo reflection ni kwamba hivi tunakuja, mnaona advancement ambazo wamepiga wako mbali sana, lakini bado pamoja na uelewa wote huo ndio unachokupendea bro, na exposure yote ambayo unayo, ila bado unaenda kama yani unachagua kwenda kama ndezi hivi, yani kwamba hivi, nianze hii moja. Yaani mtu mwingine akiangalia sasa hivi una namna gani? Yaani wewe si unajua kila kitu, yani wewe unaweza compete hivi. Ila unaenda hivyo hivyo na unaona kabisa unapiga hatua kesho, leo, kesho kutwa unasonga mbele. Kwa hiyo nadhani ni take away nzuri sana kwamba usibabaishwe na hatua ambazo wamepiga hawa. Unaelewa? Ila na wewe angalia na wewe hapo hapo ulipo unaanzia unapiga hatua mdogo mdogo kila siku na
请于乘客区最终下车地点。
Asi tunakaribia ofisini.
Midea naona ndo majengo mengi Midea. Ndo wale wa home appliance, eh?
Inawezekana. Inawezekana. Ase. Unajua mimi najua na wewe pia umeweza kuenjoy hiyo na utaenjoy sana. Yani being part of the process ambayo yani kuwa sehemu ya mchakato, alafu unaona vitu viki unfold taratibu sana, na ni wachache sana waliobarikiwa na Mungu kukubali kuwa na subira na kusubiri na kwenda nayo, ni watu wachache sana.
Mdogo mdogo.
Walio wengi wanataka haraka. Sisi tumepata bahati hiyo. Actually mimi namshukuru Mungu, alafu na mimi Mwenyezi Mungu ananitumia kuwaambukiza watu wengine tena kama kina Shadrack waweze kuelewa hiyo kwamba man, twende mdogo mdogo, twende, umeona eh?
Wow. Kama wakina sisi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Sio huku bana, huyu amepotea huyu. Where is she? I think
Hao wamehama.
let me call. Bana, tumefika hapa. Hapa Shadrack, hii ni industrial park. Keri nimemwona yule kule kidogodogo, kichina chetu. Kichina chetu nimekiona. Kwa sababu kumbuka beiji yao ni area. Ndio. Lakini kuna Shunde, iko chini ya Shunde, alafu iko chini ya district ya Foshan.
Ya Foshan.
Kwa hiyo wana vidude hivi kichizi.
Jimbo ndo Guangdong.
Jimbo Guangdong. So this is Kerry. Kerry, what have you been eating? You look more beautiful.
Thank you, thank you, thank you.
When was the last time we met? 2 years? 3 years?
Yeah,
No, 3. 2.
2023.
23. 3 years.
Yes, nice to meet you.
This is Shadrach.
Nice to meet you.
Chefra.
Shadrach, yes.
Okay.
And this is Kerry.
Kerry.
Beautiful Kerry.
Yes.
Look at her.
Thank you.
How is your family?
It's good.
Your husband?
My husband good, and my eldest son 18 years now.
18.
Yeah.
You're getting old, eh?
Yes.
Okay, good to see you. Happy to be here again.
See you again. And you have 3 kids?
Me? A lot of them.
I mean, how many kids you have?
A lot.
A lot.
A lot of kids.
Why are you laughing?
A lot.
A lot of kids.
Means a lot of wives.
Me? Where? Where do we go? Here. Okay. What number is this? 20. Number 20.
Number 20.
Okay. Kikoti. Shadrack.
So you are doing a lot of social media.
We are recording so that we can be, yeah, social media.
When we promote the medical, so people like to know this kind of story. Sometimes you see people assume that, oh, you just shows that car from China.
So where do you post this video?
YouTube, we'll give you the link.
Oh, okay.
We'll give you the link. You go?
On the fourth floor.
That's so.
And the last time you came here with another engineer,
Engineer, Ndembo.
Oh, Lembo.
Ndembo.
Okay.
Not Lembo, Ndembo. What's wrong with you? Ndembo, not Lembo.
Ndembo.
Lembo.
Ndembo.
It's hard for me to pronounce. Okay.
Is here?
Yeah.
All right. I remember this place. Green Motor. Ali Masoud Nyomo, Shadrack Kikoti, K from kaypee Motors, and Mr. Ahmed.
Ahmed is another customer. We have two batch of customers.
Okay, today.
Yeah.
This is Green Motors. You remember this place, guys? Tulikuwa hapa mwaka 2023. Nadhani kama uliangalia channel zetu za YouTube uliona. So you've grown, you've become big. You are big now?
What?
You are big now as a company? Many clients?
Yes. You see? Yeah, a lot of customers.
Where is my picture?
Your picture, we can take a picture here and then I will post it. Maybe in the middle.
No, you did not put it.
The first one. Ah, you put
Why am I not here?
Huh?
Why am I not here? Why?
I think we didn't take photos last time.
Why? We were supposed to take photos.
So all
Yeah, we can take more photos this time.
Okay.
Okay? And I will put you in the middle. Maybe
Yeah, on top. I'm the chairman, so you put me here.
Yeah. We can put it there.
I'm the chairman.
So Kelly, all these, I see a lot of Indians.
Yes, Indians, people, our customers from all over the world. For example, this is my South Africa customer, and this is from Egypt, from Saudi Arabia, and yeah, a lot.
So what
From Spain.
What are they mostly buying from you? These golf cars or Motors?
Motor?
Or
Motor. We have two main business. One is golf car. The other is drug system.
Drive system.
Drive The kit We supply to Masoud.
Drive system is motor. KPL.
Yes.
Okay, fine.
Okay.
Thank you.
All right, let's go.
Okay. So yeah, we should take more pictures.
Yeah.
We can stand there. Yeah.
Now?
Now.
Oh, later?
Later.
Okay.
Yeah, later maybe with my boss.
Okay.
You will come here again, right?
Yeah.
Okay.
Which way?
Maggie，我把各种各样的会赛的问题你啊，你家订这个标对上。Yeah, as I said, Kevin is on a business trip this early morning to Shenzhen.
In Shenzhen.
Yes.
Okay. I remember this place.
Yesterday you just arrived from your country to Guangzhou.
Yeah. To Guangzhou. Then after that we came
Today you will go to Dongguan?
Go Dongguan, yes.
For battery or for what?
No, not for battery. We I have some, as I told you, I have some friends, but we are also looking for people who can supply us with the stamping machines.
Oh, okay.
You know stamping machines?
Yeah, stamping machines is to, for example, for making a small piece of
Metal sheet
and we don't make it by how to say, by machining, but by, I think by wood.
Mold, mold, yes, yeah.
Okay. So you want some drinks for maybe coffee or tea or water?
No, Me, I'm okay. I'm okay with this.
How about you? You want something? Okay. Okay. So
So we brought the controller.
Yes.
You know, the first time when we tested it, you put D, it goes back. You put R, reverse, it goes forward.
Yeah, it's easy to change. Yeah.
Then recently we managed to change that. Then recently it started to give us the every when you reach 30 kilometers, the speed, that when it is 30, it goes off. You have to go down, you unplug the battery, you plug again, then it goes. Yes. So because when we tested the last batch, you remember you brought test the four batteries, the four motors that came recently. When we tested those, you know, one of them, they were okay. We just tested one, it was okay. Unlike this one.
This one was the, when did you receive it?
Before the last shipment.
Before the last, so I think it's in the middle of last year.
Last year, yes.
So this is the one problem.
Yeah.
Oh, so for the four sets we sent, you just tested.
So I said I think it's just We tested one and Okay.
okay. Oh.
And I'm not, because even the, yeah. So we believe it's gonna be fine, the other four. But this one, I think you should have a look. Number two, the reason why we wanted to meet you and your boss, because you are the boss, you are the very, very, very big boss. You big, big, big boss.
I'm the employee, it's just me. I can show you my name card.
You know, we've been around for some times now. We started in 2019. That's when we registered our company.
Okay.
We started to communicate with you guys around 23.
2023. Yes.
And we've been in contact, you know, all along.
Yes.
Ordering things, da, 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 da. We've made a name for ourselves in Tanzania because the government supports us in terms of not financially, but they recognize us. You know, the whole country knows about what we are doing. As I said yesterday, we want to expand. You know, ordering 3, 4 motors, it takes, you know, 3 months, sometimes up to 4 months before we take How many cars are you going to make in that style?
Because of long transportation.
And we are still older. We are not, and we are still poor. You understand? So we were thinking of if you will find it working for you. I don't know how big you guys are, but if you can provide, let's say 50 buses, motor controllers.
Complete kit.
Yeah, complete kit, yes. You can provide that number of the drivetrain, and because we need both the chassis and the body, then we fix the cars, take them into the streets, we sell them, you know, we make money, we see how we, then we bringing the money to you. This is how most of the Chinese work with the Africans, you know. They form a relationship, the relationship grows, the trust grows, then they know each other, then after that they do that. Because for people like us, you know, what we've chosen to do, it is not like selling clothes. You know, clothes, it's cheap. You just $1, you get a t-shirt, or $2, you can get one container for 1,000, 2,000.
But our business is a bit, it's quite different in terms of cost, big value.
value,
And we are trying to penetrate into the market. Now, the country knows, understand us. They know that what we are doing. They want to see cars on the roads. You understand? So for us, we wish we could have like a 50, 100 batches. It depends on the size and the capacity. And we make money, we start depositing in your accounts. We, like that, we bring more 50. We get to the point of being able to pay in cash upfront, but that's it. So please don't say no. Talk to your bosses. Grow with us. We have a full potential of becoming big in Africa, not in Tanzania, in Africa. Because if you Google now electric vehicles in Tanzania, our company comes number one.
Wow.
No one does that. People do conversion. They change internal combustion engines into electric vehicles. We have that company in Tanzania, one. Others, they only bring in three-wheelers and two-wheelers. The only company that manufactures, new EVs is kaypee Motors.
Yes, make new
You understand? We are about also to explore another market in the southern part of Africa, from Swaziland, which will cover, the station is supposed to be in Swaziland, but it will cover Zambia, Mozambique, South Africa, Lesotho, Namibia, Botswana. You understand? So sit down with your boss, look at that. We are nowhere to run. We cannot run because we want more and more. We want more motors, we want more batteries. You see, like now we are looking for these stamping machines and the companies that are making molds so that we can expand, so that we can stop using our hands to shape, to get the shape of our cars. So if we can make a good deal, you will be our greatest partner.
Okay, yeah, understand.
Tell your boss that I spoke to Masoud. They don't have the support of the government in financial, but the market is there. Can you believe that for the past 6 years, we are doing this, we are pumping in money. Why don't we put that money into real estate or whatever? It is because there is potential, there's market. In Africa, especially in Tanzania, when you talk about electric vehicles in Africa, they don't think about the climatic changes and blah, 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 the emission, the carbon, no. They only think about saving money.
Saving money.
You understand?
Petrol price goes up.
And now it is going up and it is Yes.
Yeah, because of the war.
Imagine without wars, it is expensive. Now with war, it's going to be expensive and not available. But I was thinking about what is the kilowatts of the battery that you guys are giving us?
Available. The battery, 20 kilowatt hour.
It's what? Okay.
Yes.
And the motor, 15.
15.
I think we should also think about, in the very near future, we should think about increasing up to 40 kilowatts.
40 kilowatts.
Yes.
Okay. Yeah.
Because I know it is possible.
Yes.
The battery, the around 40, 45 kilowatts, motor 40, 45 kilowatts, so that we can get more
Range.
Reach, yes, more range, train,
More range and more speed.
More speed. So we can start discussing about that if it is possible, but we can grow gradually, like from 15 kilowatts. It depends. We can jump because people asked about how far does it go. We tell them 120, 150 kilometers.
I mean,
I told you the last time we tested, we did not get 150. So now we wanted to test this car before the other motors, the last batch came. We wanted to test this one, but we couldn't test it because of the problem. You go up to 30 kilometers, the speed, 30 speed, then it goes off. Yeah. We thought it was
Fan, we tried to fix, but the fans were okay. We thought it was heating, but it was not heating. Yeah.
Okay.
So yeah, I don't.
So if you, we really want to go back with it.
What?
We want to go back Tanzania with it.
Go back. Okay, you mean you go back with it.
Yeah, it's gonna be easy for us to carry it instead of selling it.
So we no need to
If you sell it, it takes time.
Yeah. Understand. We will solve it within this week.
Okay, that's very good. But the main discussion was about that.